Shirika moja la kutetea haki za watoto kwa jina Sapcon limeelezea hofu kutokana na ongezeko la visa vya mimba za mapema miongoni mwa wasichana kaunti ndogo ya Turkana Magharibi. Meneja wa mipango wa shirika hilo Joseph Imuton ameelezea kuwa kwa kipindi cha miezi 5 iliyopita visa visivyopungua 79 vya mimba za mapema vimeripotiwa, na kutokana na idadi hii tayari wasichana 36 wamejifungua. Alizungumza katika eneo la Kakuma alipokuwa akitoa msaada wa vifaa vya usafi na pia vya kujikinga kutokana na korona miongoni mwa watoto, ambapo inatarajiwa zaidi ya watoto 3,500 eneo hilo watanufaika.
Kitu ile ilifanya watoto kutoroka toroka, njaa na mkosefu ya vitu ya kusoma kila kitu, naana kwa wazazi hiyo kitu hawezi toka. Kwa hivyo tulisema shukrani kubwa sana, tulifurahi Mwenyezi Mungu naleta ile baraka leo kuletea sisi watoto yetu pamoja na sisi msaidizi ya leo. Tuliona.
We've been supporting them with the scholastic materials, and this was a drive to also increase school enrollment, and then to ensure that we have also school retention and transition rates. So we give them dignity kits, we give them basic supplies for them to be able to retain at school and to go to school.
We have also created the multi-agency team comprising of national government administrative officers as the team chairs, comprising of National Police Service, County Government, UNICEF, SAPCON, Probation, Courts and Children Office, to map and to disseminate presidential directives on the challenges of teenage pregnancies and also to recommend way forward on how to reduce the teenage pregnancies.